Vikipikwa vikapikika, sina budi kuweza kuwapakulia, na karibu tuniweze kuwapakulia habari kuhusiana na ziara ya Rigathi Gachagua ambaye ni kinara wa chama cha DCP katika eneo la Nyandarua kule Ol Kalou. Hii ni baada tu ya mgombeaji wa kiti cha ubunge katika chama cha DCP Sammy Waweru Ngotho kuweza kuibuka na ushindi. Na basi iwapo tu ni mara yako ya kwanza unajiunga nasi kwenye akaunti hii, hakikisha kwamba unaweza kusubscribe na pia uweze kuring kengele to turn on notification, ili ndiposa napoachilia kazi sawia na hizi ama zaidi, basi unakuwa wa kwanza kuweza kuzipata. Na tunaona tu baada ya mgombeaji wa chama cha DCP kuweza kuibuka na ushindi katika uchaguzi mdogo kule eneo bunge la Ol Kalou, Rigathi Gachagua aliweza kumpongeza, akaweza kumshukuru, akaweza kumcongratulate na kisha akaweza kusema kwamba leo ikiwa ni siku ya Ijumaa ataweza kuzuru eneo bunge la Ol Kalou na itakuwa ni ziara ya kuenda kuwashukuru wapiga kura kwa kuweza kujitokeza na kuweza kusherekea ushindi mkubwa wa Sammyngotho ambaye aliibuka na ushindi. Na Gachagua alisema kwamba atakuwa akizuru zile wards zote tano na kuweza kuwapongeza watu na kuweza kujumuika pamoja na watu na kuweza kufurahia. Na inamaanisha kwamba itakuwa ni ziara kubwa sana, itakuwa ni ziara ambayo itakuwa na mihemko mingi sana, itakuwa ni ziara ambayo itakuwa ya kupigiwa mifano. Manake wakati kama huu utapata kwamba watu wataweza kujitokeza kwa wingi, manake wamefurahia, wana ushindi. Na kumbuka kwamba ni historia tu ambayo imeweza kuwekwa pale, manake yule ambaye alichaguliwa, na mzungumzia Sammy Waweru, ni mbunge wa kwanza kabisa, ni kama first born MP kwa chama cha DCP since chama hicho kiweze kuzinduliwa, na ina maana kwamba ni mtu ambaye ataheshimika, ni mtu ambaye atapewa sifa zake pale, na ni mtu ambaye wengi wana matarajio mengi sana kwake kulingana na kampeni ambazo ziliweza kufanywa 43 months campaign ambayo iliweza kufanywa, utapata kwamba watu wana a lot of expectations, kwa sababu ukiangalia upande mwingine aliyekuwa pia akiwania kiti hicho kwa chama cha UDA, utapata kwamba na viongozi wanaotoka katika chama hicho cha UDA waliweza kujituma sana kwenye kampeni, wakaweza kufanya maendeleo hapa na pale kuhakikisha tu kwamba wanaweza kumpiga support, wanaweza kumtakia ushindi aliyekuwa mgombeaji kwa chama cha UDA. Na hivyo ina maana kwamba watu waliweza kupewa mpaka zile gas cooker, watu wakaweza kupewa mattress, watu wakaweza kupewa vitu vingi tu pale, na huenda wakakosa vitu hivyo kwa sababu kwa sasa watakuwa wanaangalia mbunge wao ni nini ataweza kuwafanyia. Acha tuweze kungoja tuone ziara ya Rigathi Gachagua katika eneo la Ol Kalou itaweza kuwa vipi na umati utaweza kujitokeza kwa njia ipi, na viongozi pia wale ambao wataweza kuandamana na Rigathi Gachagua watakuwa ni akina nani. Kumbuka kwamba Gachagua pia aliweza kusema kwamba kuchaguliwa kwa Sammyngotho Waweru basi kumeweza kumpa nguvu, manake jeshi lake limezidi kuongezeka. Anasema kwamba alikuwa tuna wanajeshi 18 lakini sasa ana wanajeshi 19, na inamaanisha kwamba kuchaguliwa kwa Sammy basi kutaweza kuongeza nguvu kwenye siasa zake, kutaweza kumpa nguvu ya kuzidi kuishutumu serikali na kuzidi kutafuta uungwaji mkono tunapojiandaa kwenye uchaguzi wa mwaka wa 2027. Je, maoni yako ni yepi kuhusiana na ziara ya Rigathi Gachagua katika eneo bunge la Ol Kalou ama kule Nyandarua? Achilia maoni yako pale kwenye comment section ili tuweze kujua pia maoni yako. Nashukuru sana. Hakikisha kwamba umesubscribe na thank you so much for being here. Tunawapenda sana. Shukran.